Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Husayn, laitani kuntu ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Lahfi lishibhi al-Mustafa hinama hawa sari'an ala harri thara al-mutawaqidi wanada abahu an aghithni min al-ida faqad mazzaqu jismi bikulli muhannadi. Fajaa ilayhi as-sibt wadh-dhahru munhani alayhi faalfahu biafda'i mashhadi wa alqa alayhi nafsahu mutafajji'a liru'yati shilwin bisuyufi mubaddadi. Lahfi lishibhi al-Mustafa, kilio changu, huzuni yangu ninapoikumbuka Karbala, ninapomkumbuka Hussein, huwa namkumbuka mtoto kijana aliyefanana na Mtume wakati alipoanguka chini ya ardhi akiwa katika mapambano kwenye ardhi ya Karbala. Lahfi lishibhi al-Mustafa hinama hawa sari'an ala harri thara al-mutawaqidi, akianguka akiwa hajiwezi juu ya mchanga wa ardhi ya Karbala uliokuwa ni mchanga wenye moto kwa sababu ya jua kali la Karbala. Wanada abahu an aghithni min al-ida faqad mazzaqu jismi bikulli muhannadi. Kijana huyu, mtoto huyu wa Hussein alipoanguka ardhini, Aliyul Akbar akawa anaita kwa sauti yake, anamuita baba yake, baba, njoo unisaidie na maadui. Maadui wameukatakata mwili wangu kwa mapanga. Fajaa ilayhi sibtu wadhahru munhani, akamjia Aliyul Akbar anayefanana na Mtume na mgongo umemuinama. Hussein hawezi kusimama kisawasawa kwa sababu ya msiba mzito. Alaihi faalfahu biafdahi mashhadi, akamuinamia chini akamsemesha kwa maneno ya kuhuzunisha na ya kutisha. Husaini wa alqa alaihi nafsahu mutafajjia liruyati shilwin bisuyufi mubaddadi. Husaini akajitupa kwa mwanawe Aliyul Akbar akiwa na majonzi na kulia na maumivu kwa sababu ya kumuona mwanawe alivyochakazwa Ni mapanga, ni panga. Wasayara khaddaihi ala khaddi najlih wanada bisautin raa kulla muwahidi. Akachukua kitukuta chake akakiweka kwenye kitukuta cha mwanawe yuko chini. Huseini akatamka maneno mazito yanayomliza na kumuhuzunisha kila anayempenda Huseini na anayewapenda watu wa nyumba ya Mtume. Huseini akatamka maneno mazito, namsemesha mwanawe, bunayya qataluka la hammati sama alaihim wala zalu bihuznin mujaddadi, mwanangu wamekuua, Mungu asiwape baraka watu hawa kutoka mbinguni. Ayadri husamun shakka ra'saka annahu bidarbatihi qad shakka ra'sa Muhammadi. Ayadri husamun shakka ra'saka annahu bidarbatihi qad shakka ra'sa Muhammadi. Hivi upanga uliopasua kichwa chako Aliyul Akbar, unajua kwamba umekipasua kichwa cha Mtume Muhammad? Hussein amemuinamia mwanawe Aliyul Akbar. Laqad kuntu arju hina alqaka yafi'a azufuka arisan liursika. Ya Hussein, laqad kuntu arju hina alqaka yafi'a, nilikuwa nkitarajia utakapokuwa barobaro, azufuka arisan liursika fi yadi, na kutafutia mchumba mwanangu na kuozesha. Nilikuwa nkitarajia mwanangu ukiwa barobaro na kutafutia binti, harusi yako naisimamia mimi mwenyewe. Laqad kuntu arju hina alqaka yafi'a azufuka arisan liursika fi yadi wa kuntu arani fi zifafika tanjali humumi walakin khayaba dahru maqsadi. Nilikuwa ninatarajia nkikutafutia mchumba mwanangu nkakuozesha, matatizo yote mabalaa nitayasahau, nitakuwa na faraja, mwanangu nimemlea mwisho nimemuozesha mwenyewe. Bunaya Ali, bunaya ala alayami min ba'dika alafa fala zala aish. Oh, ya Hussein, bunaya ala alayami min ba'dika alafa, bunaya Ali, bunaya ala alayami min ba'dika alafa fala zala aishu dahri khilfa takannudi. Mwanangu ya Aliyul Akbar, baada ya wewe kuondoka duniani, maisha hayana raha tena, maisha hayana amani tena. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Kikao hichi na vikao hivi ni vikao vya al-Imam al-Hussein ambaye ana mengi ya kuzungumzwa na kusemwa, lakini si vibaya tukamtambua ni nani al-Imam al-Hussein. Kwa haraka haraka, Bwana mkubwa huyu tuliyokusanyika kwa ajili yake, jina lake ni Hussein. Jadduhu li ummihi, babu yake aliyemzaa mama yake. Jadduhu li ummi, babu yake aliyemzalia mama yake Hussein ni Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jadduhu li abihi, babu yake Husaini aliyemzalia baba yake ni Abu Talib, mlinzi wa Mtume Muhammad na mnusura wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jaddatuhu li ummi, bibi yake Husaini aliyemzalia mama yake ni Khadijatu bintu Khuwailid salawatullahi wasalamuhu alaiha. Jaddatuhu li abihi, bibi yake Husaini aliyemzalia baba yake ni Fatimatu bintu Asad salawatullahi wasalamuhu alaiha. Baba yake abuhu, baba yake al-Imam al-Husain, huyu ambaye tumekusanyika kwa ajili yake ni Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ala Muhammad wa ali Muhammad. Mama yake ndiyo ni binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra sayyidatu nisa'il alamin salawatullahi wasalamuhu alaiha. Akhuhu li ummihi wa abihi, ndugu zake wa kiume aliyozaliwa nao baba mmoja mama mmoja ni al-Imamu al-Hasanu al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akhawatuhu li ummihi wa abihi, dada zake aliyozaliwa nao tumbo moja baba mmoja mama mmoja ni hawa wafuatao: Ummul Masaibu Zainab, Bibi Zainab na Ummu Kulthum salawatullahi wasalamuhu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wiladatuhu al-Imam al-Husayn alayhi salam amezaliwa Madina mwezi 3 au tarehe 3 Shaaban mwaka wa 4 wa Hijria. Na alipozaliwa Hussein alichukuliwa moja kwa moja akapelekwa kwa babu yake Mtume sallallahu alayhi wa ale. Mtume akafurahishwa na kitendo hicho, akamuadhinia Husaini kwenye sikio lake la kuume na akakimu swala kwenye sikio lake la kushoto na akalisafisha koo lake. Alipofikia siku ya 7, Mtume akampa jina yeye mwenyewe, akamuita Husaini na akamfanyia hakiki, akamchinjia kondoo mmoja na akamwamrisha mama yake amnyoe nywele zake na atoe sadaka kwa uzito wake, sadaka ya fedha. Sifatuhu, sifa zake Husaini za kimaumbile. Husaini alikuwa akifanana mno na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa ni mtu mwenye umbo la mviringo, si mrefu sana wala si mfupi sana. Alikuwa na ndevu nyingi ambazo zinakipamba kifua chake. Alikuwa na kifua kipana, mabega mapana. Alikuwa ana mwili wa kiume.
Ana misuli inayokita kwenye miguu yake. Alikuwa ni mweupe, weupe uliochanganyikana na wekundu, maji ya kunde. Nashatuhu, makuzi yake. Al-Imam al-Hussein alikuwa ameleleka chini ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na yeye Mtume kwa ukweli ndiye mlezi aliyemlea al-Imam al-Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Alqabuhu, lakabu zake. Al-Imam al-Hussein katika lakabu zake ni Ar-Rashid, Al-Wafiyu, At-Tayyibu, Az-Zaki, Al-Mubarak, At-Tabi' limardati llah, Ad-Dalil ala dhati llah, As-Sibt, Sayyidu shababi ahli al-janna. Hizo zote zilikuwa ni laqab, majina aliyokuwa akiitwa nayo Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mulazamatuhu li abihi. Al-Imam al-Husaini, ndugu zangu wapendwa, aliendelea kuwa na baba yake na akahudhuria madrasa ya baba yake takriban robo karne, yuko na baba yake Amiri al-Mu'minin Ali. Musharakatuhu, Al-Imam al-Husain ameshiriki kwenye vita vyote vitatu alivyopigana Amirul Mu'minin Ali, vita vya Jamal, vita vya Siffin na vita vya Nahrawan. Zaujatuhu, wake zake mashuhuri al-Imam al-Husain ni hao wafuatao: Laila, Ummu Ishaq, Shahaznan, Arrabab. Hawa ndio wake zake mashuhuri. Watoto wake ni kama wafuatao wanaume: Al-Imamu Zainul Abidin, Aliyul Akbar, Jaafar na Abdullah. Banatuhu, mabinti zake Al-Imam Al-Husain ni Sukaina au Sakina kwa Kihindi, Fatima na Ruqayya salawatullahi wasalamuhu alayhima ajma'in. Naam. Naqshu khatamihi, pete ya Al-Imam Al-Husain ilikuwa imeandikwa hasbi Allah, mimi tosha yangu ni Mungu. Shairuhu, waandishi wake wa habari ilikuwa ni Yahya ibn al-Hakam wa jamaa na gurupu kubwa. Bawabuhu, mabodigadi wake alikuwa ni As'adul Hijri. Bai'atuhu, Al-Imamu Al-Husain alimpa bai'a kaka yake Hasan baada ya kuuawa baba yake Amiri al-Mu'minin mwaka wa 40 Hijria, na alikuwa Husaini akimuheshimu kaka yake kwa sababu ni imamu wake na ni kaka yake, kiasi ambacho tuna hadithi kutoka kwa Al-Imamu Sadiq anasema hajawahi Husaini kumtangulia mbele Al-Imamu Al-Hasani katika matembezi hata siku moja, na wala kwenye kikao hajawahi kuanzisha mazungumzo kabla Hasani hajasema. Kwa nini? Taadhima la, kwa sababu ya kumheshimu kama kaka yake, lakini kama imamu yake, kama imamu wake. Aishuhu, maisha yake. Al-Imamu Al-Husaini, ndugu zangu wapendwa, aliishi baada ya baba yake, baada ya kaka yake Hasan miaka 10, ambapo ndani yake alikuwa ni imam ambaye ana haki ya kutiiwa na mjukuu wa Mtume na kipenzi cha Mtume, na moja kati ya vizito viwili vilivyoachwa katika umma huu na bwana wa vijana wa peponi. Khurujuhu, kutoka kwake. Al-Imam Al-Husain alitoka Madina pamoja na watu wake Akielekea Makka akipinga kukubaliana na utawala wa Yazid, kumpa bai'a Yazid. Na ilikuwa kutoka kwake ni Jumapili mwishoni mwishoni mwa mwezi wa Rajab mwaka wa 60, akiwa anasoma maneno ya Mwenyezi Mungu yanayosema, akatoka katika mji wake hali ya kuwa anaogopa, akasema, ewe Bwana wangu niokoe na watu madhalim. Suratul Qasas aya 21. Akaingia Makka tarehe 3 ya Shaabani mwaka wa 60 akiwa anasoma Suratul Qasas aya ya 22. Na wakati alipoelekea upande wa Madian akasema, huenda Bwana wangu akaniongoza njia iliyonyooka. Barua zake, barua alizoandikiwa Husaini na watu wa Kufa kwamba aende kama imamu na wao wako tayari kumtii, zilifikia 12,000. Al-Imam al-Hussein mjumbe wake alimtuma kutoka Makka mtoto wa ami yake Muslim bin Aqil kwenda Kufa kama balozi wake. Bai'atuhu balaghuhu afwan. Al-Imam al-Hussein alipata habari kwamba Yazid ibn Muawiya amemtumia mtu wa kumuua hata kama atakuwa amekamata maguo ya Al-Kaaba, ambalo lilimfanya Husaini atoke Makka mwezi 8 Dhulhijja yauma tarwiya mwaka wa 60, baada ya kutoa khutba na kueleza malengo yake ni nini. Dukhuluhu al-Iraq. Al-Imam al-Hussein aliingia Iraki kwa kupitia njia ya Kufa, na mwakilishi wa watawala Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi akamsogeza sogeza mpaka akafika katika ardhi ya Karbala. Wusuluhu fi ardhi Karbala, kufika kwake katika ardhi ya Karbala. Al-Imam al-Hussein alayhi salam alifika katika ardhi ya Karbala siku ya pili ya Muharram mwaka wa 61, na alipofika haikuchukua muda mrefu mpaka majeshi ya Yazid yakafika watu 30,000 kuja kumuua Hussein. Shahadatuhu. Al-Imam al-Hussein alikufa kifo cha shahada na watu wachache wa nyumbani kwake tarehe 10 ya Muharram mwaka wa 61 Hijria. Hamlu ra'sihi, kichwa cha al-Imam al-Hussein kilichukuliwa kutoka kwenye mji wa Kufa tarehe 11 ya Muharram. Hamlu iyalihi, familia yake ilichukuliwa mateka kutoka Karbala siku ya 11 na wakapelekwa kama vile mateka mpaka katika mji wa Kufa, kisha wakabebwa kupelekwa mpaka Syria leo au Sham. Dafnuhu, Al-Imam al-Hussein alizikwa ni mwanawe Al-Imam Zainul Abidin tarehe 13 ya Muharram. Awwalu man zarahu, mtu wa kwanza kabisa aliyelizuru kaburi la al-Imam al-Hussein ni swahaba mkubwa Jabir bin Abdullah al-Ansari tarehe 20 ya Safar mwaka wa 61. Kama ambavyo siku hiyo hiyo vile vile alifika Sayyiduna Zainul Abidin pamoja na familia yake. Dharihuhu, kaburi lake al-Imam al-Hussein liko katika mji wa Karbala, mahala pekee duniani panapozuriwa na watu wengi kuliko mahala popote duniani. Huyo ni al-Imam al-Hussein. Ana makubwa, ana mazito, lakini ikutoshe uzito wa al-Imam al-Hussein ni kunakilie maelekezo ya al-Imam Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anamwambia Yunus ibn Dhabiyan. Yunus anamwambia Al-Imamu Sadiq, inni kathiran ma adhkuru al-Husayn, mimi mara nyingi ninamtaja Husaini. Fa ayu shay'in aqul, nisemeje nikimtaja Husaini? Angalia uone Husaini alivyokuwa si mtu wa kawaida. Al-Imamu Sadiq anamwambia Yunus, ukimtaja Husaini, ukimkumbuka Husaini, qul sallallahu alayka ya aba Abdillah, tuidu thalathan, hilo neno lirudie mara tatu ukimkumbuka Husaini. Sallallahu alayka ya aba Abdillah, Mungu akurehemu ewe aba Abdillah, mara tatu. Kwa nini? Fa inna salama yasilu ilayhi min qaribin. Sallallahu alayka ya aba Abdillah, kwa sababu salamu yoyote inayoelekezwa kwa Hussein, iwe inatokea karibu au inatokea mbali, salamu hiyo inamfikia. Sallallahu alayka ya aba Abdillah, fa inna salama yasilu ilayhi min qaribin wa min ba'id. Qala Yunus, ju'iltu fidaka inni uridu an azura, nataka nimzuru, nifanyeje fanyeje? Yunus akapewa maelekezo, akaelekezwa namna ya kumzuru, unafanya hivi unafanya hivi, mpaka akaambiwa ukishakaribia kwenye mlango wake sema maneno haya: assalamu alayka ya hujjata Allahi wa ibna hujjatihi, assalamu alaykum ya malaikata Allahi wa zuwara qabra ibni nabiyillah, assalamu alayka ya hujjata Allahi wa ibna hujjatihi, assalamu alayka ya qatila Allah, amani we juu yako ewe mtu uliouawa kwa ajili ya Allah, wabna qatili, assalamu alaik ya thara Allahi wabna thari, ashhadu anna damaka, nashuhudia kwamba Husaini damu yako sakana fil khuld, damu yako si damu ya kawaida, damu yako imetunzwa, imehafidhiwa. Waqsha'arat lahu adhillatul arsh, damu yako iko kwenye ulinzi maalumu. Allahu akbar. Lakini si hivyo tu, Husaini wewe baada ya kuondoka duniani, bakat lahu jami'ul khalaiq, hakuna kiumbe ambaye hakukulilia. Assalamu alayka ya aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik, amani Husaini we juu yako, lakini na wale watu ambao walikubali wauawe, wewe ubakie mzima na salama salmini. Husaini baada ya maswahaba wake kuuawa na watu wake wa karibu kuuawa, watu wa kwanza waliotangulia katika familia yake ilikuwa ni Aliyul Akbar, huyu mtu ambaye ni shabihu Rasulillah katika vitukuu vya mtume vilivyokuwa vikifanana na mtume mwenyewe, kijana jasiri, kijana shujaa, ule ule ushujaa wa Ali. Anamwambia baba yake, abata awalasna ala haq, Baba, kwani sisi si tuko katika haki? Baba yake anamwambia naam, walladhi fatara alibad, sisi tuko katika haki kwenye huu msafara wetu. Angalia maneno ya Aliyul Akbar, la ilaha illa Allah. Anamwambia baba yake, idhan la nubali awaqa'na ala almauti am waqa'a almautu alaina, kama tupo katika haki basi hatujali potolea mbali tumeuawa au tumebaki salama, vyovyote itakavyokuwa, sisi Hussein hatuwezi kukuacha hata siku moja. Aliyul Akbar alipotoka kuomba ruhusa kwa Hussein kwenda kwenye kupambana, familia yote ilitoka kumuaga na kumuonea huruma. Huyu anambusu, huyu anamuombea Mungu, huyu anatamka hivi, huyu anasema vile, huyu anasema irham ghurbatana. Aliyul Akbar unaondoka, tutabaki na nani? Huyu anamwambia Aliyul Akbar, la taqata lana ala firaqik, hatuwezi kubakia kama wewe haupo. Hussein akawaambia familia yake, da'ana ya mukhaddarati baiti lwahyi, enyi familia ya Mtume mwacheni Aliyul Akbar. Baada ya kuachiwa, anataka kwenda kwenye mapambano mwanawe Hussein akamwambia mwanawe, bunaya Ali, ilayya ilayya, mwanangu njoo, uwaddiuka watuwaddiuni, tuagane mimi na wewe, nikubusu na wewe unibusu. Wakakumbatiana Hussein na mwanawe Aliyul Akbar kwa muda mrefu mpaka wakaanguka kuzimia. Hussein alipopata fahamu akaangalia mbinguni, anasema Allahumma shahad ala haulai alqaum, Mungu naomba uwashuhudie watu hawa. Faqad baraza ilaihim ghulamun min ashbahi nnasi birasulik wa kunna idha ishtaqna arru'yata linabiyik nadharna ila wajhi hadha alghulam. Mungu shuhudia watu hawa wanapambana leo na mtu ambaye anafanana mno na mtume, na tulikuwa tukimtamani mtume, tunamwangalia Aliyul Akbar. Allahumma mna'hum barakati al-ard farriquhum tafriqa, Mungu wazuilie watu hawa baraka za ardhi, wafanye ni makundi makundi, wafanye ni madhehebu nyingi na vikundi vikundi vingi, na watawala wote wanaotawala watakao watawala Mungu wafanye wasiwaridhie. Allahumma mna'ahum barakati al-ard farriquhum tafriqa maziquhum tamziqa waj'alhum taraiqa qidada wala turdi alwulata anhum abada. Allahu akbar. Katika mawaqif za kusikitisha ni pale Hussein alipokuwa anamwangalia mwanawe Aliyul Akbar anapambana, uso wake ukabadilika. Mama yake Laila anamuuliza mumewe, mbona uso wako umebadilika? Sayyidi, mali ara wajhak kad taghayyar, mbona uso wako umebadilika? Anamwambia ndiyo, kwa sababu Aliyul Akbar anapambana na mtu hatari, mtu huyu hawezi kupambana naye. Ebu rudi kwenye hema Laila ukamuombe Mungu, kwa sababu dua ya mama kwa mwanawe inakubaliwa. Allahu akbar. Mama yake Aliyul Akbar akaondoka, akaingia ndani, akenda akajiandaa, ananyanyua mikono, anamuomba Mungu mwanawe asije akauawa, arudi salama salmini. Ayuhal muwali, Enyi watu mnaompenda Mtume, enyi watu mnaompenda Husaini, ebu angalia dua ya Laila kwa mwanawe. Na sote hapa ni wazazi, tunajua vipi mama anavyoathirika na mwanawe. Sasa Laila anamwangalia, anaambiwa nenda kamuombe Mungu. Angalia dua, maneno aliyoomba haya. Anasemaje? Ananyanyua mikono Laila, mama yake Aliyul Akbar, anamwambia Mungu, ilahi biatashi abi Abdillah, Mungu nakuomba ya Hussein, Mungu nakuomba kwa baraka ya kiu cha Abi Abdillah, Mungu natawasali kwako kwa kiu ya huyu mtu anayekufa na kiu na maji yako pale kando ya mto. Ilahi biatashi abi Abdillah, ilahi bighurbati abi Abdillah, Mungu natawasali kwako kwa upweke na ugeni wa Aba Abdillah, yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia. Natawassal kwa mjukuu wa Mtume kwa upweke ule. Ya Hussein, leo tumejaa kigogo hapa, maelfu ya watu. Laitana kunna maaka fanafuza fawzan adhima. Tunatamani tungekuwa tuko Karbala tukafa sisi kabla ya wewe Aba Abdillahi al-Husain. Ilahi biatashi abi Abdillah, ilahi bighurbati abi Abdillah, ya radda Yusuf ala Yaqub, ewe uliyemrudisha Yusuf kwa baba yake Yaqub, rudda alayya waladi Ali salima, naomba umrudishe mwanangu Ali akiwa salama salmini. Dua ya mama kwa mwanawe inakubaliwa. Ilahi biatashi abi Abdillah, ilahi bighurbati abi Abdillah, ya radda Yusuf ala Yaqub, rudda alayya waladi Ali. Allahu akbar. Mungu akaikubali dua ya Laila. Aliyul Akbar akarudi salama. Lakini ndugu zangu wapendwa, alirudi salama vipi? Aliyul Akbar aliporudi salama kwa mama yake, anamwambia baba yake, abata al-atash katalani, baba, kinachoniua ni kiu, kiu kimenzidi. Wa thiqlu lhadidi ajhadani, na uzito wa upanga huku nikiwa na kiu ndivyo vitu vinavyoniua. Fahal ila shurbati ma'in min sabil, baba, unaweza kunipa hata maji glasi moja, robo glasi nikanywa? Allahu akbar. Billahi alaik, lau ingekuwa ni wewe mwanao yuko katika mazingira hayo, anakuomba maji, mwanao unayempenda, na wewe huwezi kumsaidia. Hoseni akalia, akawa anasema wala hafa ya bunai min aina ati laka bilma, mwanangu maji nayatoa wapi? Allahu akbar. Lakini akataka ampunguzie msiba usiwe mzito, akamwambia bunaya Ali, ma asraa almultaka bijaddika almustafa fayusqika bikasihi alawfa shurbatan la tadhmau ba'daha abada, mwanangu usiwe na wasiwasi, muda si mrefu utakutana na babu yako Mtume, na ukikutana na babu yako Mtume atakunyesha maji ambayo hautopata kiu milele. Walakin bunaya Ali adriku ummaka Laila qabla an tamut, lakini nenda ukamwangalie mama yako. Aliyul Akbar akenda kwa mama yake, jalasa inda rasiha, akakaa mbele za mama yake. Mama yake machozi yanamtoka. Aliyul Akbar akamuita mama yake umma, mama. Faafaqat Laila, alikuwa hajitambui, akapata uelewa. Alipopata uelewa Laila amechanganyikiwa, anamuuliza mwanawe, man, wewe ni nani?
Ali anamwambia ni mimi mwanao Ali. La ilaha illa Allah, ni mimi mwanao Ali. Laila akafurahi, mwanao amerudi salama salmini. Ali anamwambia mama yake Umma, ama tardaina an ubayida wajhaki inda jaddati Fatimata Zahra, hivi hupendi niung'arishe uso wako mbele za Fatima? Faqalat bunayya intaliqa ala ismillah, nenda kapambane mwanangu, iwe ni fahari kwangu siku ya Kiyama nimwambie Fatima nilimtoa mwanangu kwa ajili yako wewe. Akatoka akenda kwenye mapambano, anapambana, wanaomuona wanasema Aliyul Akbar, ushujaa wake ulikuwa ni ushujaa wa Ali. Allahu akbar. Akapambana. Ghafla Hussein anasikia sauti inasema, abata aba Abdillah alaika minni salamu yabna rasulillah hadha jaddi qad sakani bikasihi alawfa wa yaqulu lak kasuka madhkhuratun. Allahu akbar. Ghafla Hussein anasikia sauti inamuita, inamwambia, baba aba Abdillah, amani iwe juu yako ewe mtoto wa Mtume. Sasa hivi namuona Mtume amekushaninyesha maji, kiu imekatika tena, maji ambayo yatakata kiu milele, na wewe una gilasi yako umewekewa. Ndugu zangu wapendwa, Huseini msiba huu ulikuwa mzito kwake. Fasakata alhusainu ila al-ard, Huseini akaanguka chini, alishindwa kuhimili kusimama. Baada ya hapo, kama mutawajihan nahwa almaidan, akasimama kuelekea mahali alipoanguka Aliyul Akbar. Allahu akbar. Huku Huseini haoni kwa sababu ya msiba. Wasala ila waladihi, akafika kwa mwanawe. Bi abi wa ummi. Alipofika alimpata mwanawe kwenye hali gani? Mwanawe anayefanana na Mtume kwa uzuri. Alipofika akampata mwanawe muqatta'an bisuyufi irban irba, amekatwa Aliyul Akbar vipande vipande. Inhana ala waladihi. Huseini akainama kwa mwanawe, akaweka mkono wake, akaweka kitukuta chake, akaweka uso wake kwenye uso wa mwanawe, akamsemesha mwanawe, bunaya Ali, ala dunya ba'daka alafa. Mwanangu Ali, dunia haina raha tena. Mwanawe ala dunya ba'daka alafa falakad istarahta min hammi dunya wa ghammiha. Ali, umekusha pumzika na mabalaa ya dunia na matatizo ya dunia. Wabaqiya abuka lihamiha wa ghammiha, amebakia baba yako na matatizo ya dunia. Bunaya Ali, ala dunya ba'daka alafa falakad istarahta min hammi dunya wa ghammiha wa baqiya abuka lihamiha wa ghammiha. Ali, umekusha nusurika, matatizo yote yamekwisha, amebakia baba yako kwenye matatizo na mabalaa. Zainab bi abi wa ummi. Maulati Zainab akamuona Huseini hataki kuondoka kwa mwanawe, yuko pale pale, hawezi kuondoka. Zainab akaona idha baqiya ala juthmani waladihi fa innahu sayamut, akaona huyo Huseini nikimuacha akiendelea kubakia kwenye mwili wa mwanawe atakufa pale pale.
Kharajat wadi'atan. Zainabu akatoka huku amejikamata kichwa, ameweka mikono kwenye kichwa chake. Wahiya tunadi wabna ukhayya, huku Zainabu analia, ewe mtoto wa kaka yangu, ewe Ali wangu, wa Aliya, ewe Ali wangu. Zainabu akamuondoa Husaini. Husaini akatoa amri akasema, ihmilu akhakum aliyan ila alfustat, mbebeni Ali mpelekeni kwenye hema. Allahu akbar. Sijui walioko kwenye hema walimpokea kwa namna gani. Husaini Hasan Aliyul Akbar mwili wake ukabebwa akapelekwa mpaka kwenye hema. Wada'u juthmana Ali fil khayma akhadha ahlul baiti yaduruna haula, wajukuu wa Mtume wakawa wanamzunguka Aliyul Akbar, wayasihun, huku wanapiga kelele wa Aliya. Naomba sote tuseme tuwaunge mkono Ahlul Bait katika ardhi ya Karbala. Wa Aliya, wa Aliya, wa Sayyida, ewe Ali wangu, ewe bwana wangu. Laila akaja, alipofika qalat sayyidi Aba Abdillah. Laila alipofika akamuona mwanawe, akamwambia Husaini, naomba uwape amri watu wote watoke, niache mimi na mwanangu. Sayyidi Aba Abdillah, mur bani Hashim falyakhruju min alkhayma, waambie watoke. Kharaja Banu Hashim, Banu Hashim wote wakatoka. Mama akaja akatoa ushungi wake, la ilaha illa Allah, akawa anamwangalia mwanawe huku anamlilia, inna lillah la taba aishun ba'daka la taba aishun ba'da faqdika la safa. Baada Ali, baada ya wewe kuondoka duniani hakuna raha ya maisha tena. La taba aishun ba'da faqdika la safa wa adhlamat ad-dunya bi'aini mudhkhafa. Kutoka Ali ulipofariki, ulipokuwa haupo duniani, dunia imekuwa ni giza. Minha diyauka ya shabiha almustafa, wewe ndio uliokuwa unaingaza dunia. Faltadhhabi dunya ala dunya alafa, dunia tena haina thamani yoyote. Ma ba'da yaumika min zamanin arghadi ya kauk ya kaukaban ma kana aqsara umrihi. E wallah, ewe kijana uliondoka mapema, bado umri wako unakuhitajia kuishi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki yako. Mwenyezi Mungu, ni waja wako siku zote tunakukosea, Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya kilio cha al-Imam Zain al-Abidin, kwa baraka ya kifo cha al-Imam Zain al-Abidin, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, utusamehe makosa yetu yote tuliyoyatenda katika maisha yetu, utusamehe madhambi yetu tuliyokuwa nayo makubwa na madogo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi ya Allah, masiku yaliyobakia katika umri wetu, Mungu ya Rabbi, tupe nguvu, tupe isma, tusikukosee, tusifanye aina yoyote ya maasi ya Rabbal Alamin. Tunakuomba ya Rabbi, siku tukiondoka duniani tumekuwa safi na salama, hakuna hata aina ya dhambi ambalo tumelitenda ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, urzuqna taubatan nasuhatan qabla almaut. Mungu turuzuku ya Rabbi toba ya kukoma tukiondoka duniani hatuna hata kosa moja ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi tunampenda al-Imam al-Hussein, tunawapenda Ahlul Baiti, tunampenda Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, siku ya roho zetu kutolewa ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu tunakuomba Ahlul Baiti wawe na sisi watusaidie ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba wakati Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tutakapokuwa katika sakaratul maut, roho zetu tunatolewa, Aba Abdillah Hussein huyu tunayempenda awe na sisi ya Rabbal Alamin, tusipate matatizo na tabu ya kutolewa roho ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba Amirul Mu'minin Ali, Fatimatu Zahra, al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, wao ndio wazipokee roho zetu wakati tunataka kuiaga dunia ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, wenzetu waliotangulia mbele za haki, mashekhe wetu, wapendwa wetu, wenzetu tuliokuwa nao mahala hapa, ighfir lahum warhamhum wa askinuhum fil janna in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayyiatihim. Mwenyezi Mungu tuliokuwa hapa sote, kila aliyekuwa na maradhi na ugonjwa ambao umeshindwa kutibika, ya Rabbi tunakuomba mpe afya katika afya yako, mpe uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba sote tuliohudhuria hapa, kila ambaye hali yake ya uchumi ni mbaya, Mwenyezi Mungu mpe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu sote tuliokuwa hapa na walioshindwa kufika hapa, tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo, aliyekuwa na changamoto, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kilio cha al-Imam al-Hussein muondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu sisi tuliokuwa hapa ya Rabbi tuna madeni makubwa tumeshindwa kuyalipa, tunakuomba ya Rabbi utupe uwezo tulipe madeni yote tuliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi ya Allah, tuliokuwepo hapa ni wanyonge, enzi anaweza kutuua, nge anaweza kutuua, hata kidudu kidogo kinaweza kutuua. Tunakuomba ya Rabbi tulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali, tuhafidhi na aina zote za shari na mabalaa na matatizo ya Rabbal Alamin. Yoyote anayetukusudia kwa shari na kwa ubaya, Mwenyezi Mungu tunakuomba ubaya wake na shari yake umrudie yeye mwenyewe ya Rabbal Alamin. Anayekusudia jumuiya yetu na shari na ubaya, Mwenyezi Mungu tunakuomba ubaya huo mrudie yeye mwenyewe ya Rabbal Alamin. Anayekusudia hauza yetu kwa shari na kwa ubaya na kuisambaratisha, Mwenyezi Mungu tunakuomba yeye mwenyewe ndio afeli na asambaratike ya Rabbal Alamin. Anayewatakia mashia ubaya na shari, Mwenyezi Mungu asisimame ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin. Farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Maa salawati thalatha marati ala hubbi zahra biala aswatikum.